Wanaga Power ni Ali tena nimerudi na mtanisamea sana kwa usumbufu jameni. Bila nyinyi mimi sio kitu. Kwa kaeni chonjo na mimi. Karibuni. Sasa hizi mamangu.
No. Salama baba.
Mzima?
Mzima kabisa.
Naona huko mtu mwenye furaha sana. Sijui ni kipi kinachoendelea.
Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona binti wetu ameolewa, hiyo tuna furaha tele kabisa.
Najua wewe ni mama na unajua ndoa ni nini. Kwa hiyo ningekuomba umwambie machache au ushauri mtoto wetu kuhusiana na ndoa. Karibu mama.
Asante sana. Unajua ndoa ina mambo mengi na asili ya ndoa ni kwa mwanamke kuwa na mvumilivu. Hilo ni la kwanza kuhusu ndoa. Cha pili, naweza kumshauria ya kwamba katika ndoa mna mengi. Ko asiende kusikiliza maneno ya watu. Ehe. Na cha kusindikiza kabisa katika ndoa ni lazima asikose kuwa anamuombea mwenzi wake usiku na mchana anapoamka na kulala. Hiyo ni siri kubwa katika asili ya ndoa.
Najua kwenye ndoa kuna zile kupanda na kushuka, changamoto. Ni changamoto zipi ambazo unaweza ukamshauri mtoto wetu au ni zipi ambazo unaweza ukamwambia kuhusiana na ndoa?
Changamoto lazima kila mwanandoa anakutana naga nazo. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba, na ushauri ambao naweza kumpa ni kwamba hizo changamoto ni za wanadamu wote, lakini cha msingi asisikilize zaidi hizo changamoto, kwa sababu ni wengi ambao watakwenda kumpa mashauri yasiyofaa na ambao watampa ya kufaa, lakini cha muhimu yeye hajali mme wake na familia ya mme wake tu basi.
La mwisho la kumwambia mtoto wetu ili tuweze kufunga kipindi, lolote lile kutoka kwako.
La mwisho ni kwamba haende na amani na usalama, na hasikose kukumbuka ya kwamba katika ndoa mna matatizo. Asikose kujua ya kwamba siku moja anaweza akavurugwa na mme wake au mmoja kati ya familia yake, hayaone kama kawaida na ayadharau na ayavumilie kama mwanandoa.
Asante sana kwa muda wako mamangu kipenzi.
We?
Asante sana kwa muda wako.